Habari ya saizi mami na mabwana, mimi ni Engineer Noel K Ngowi, na leo ningependa kusema ili taifa la Tanzania kwenda katika uchumi wa viwanda tunatakiwa tuwe na group ambalo mimi naliita engine group. Hilo group linatakiwa liendeshwe na wahandisi na mafundi na wanateknolojia na wachumi na mafundi sanifu na watu wa aina hiyo. Kwa nini ninasema engine group? Unajua neno engineer linatokana na neno engine. Kwa hiyo bila kuwa na engine huna engineer. Na neno engineer lilianza wakati ule, wakati walikuwa wanapigana vita. Engine wakati ule zilikuwa ni engine kama hizi tunazoziona kwa gari, kwenye magari au kwenye mitambo, lakini ilikuwa ni ujenzi fulani ambao ulikuwa unazuia athari zinazotokana na vita, kwa sababu zamani mitambo ya zamani ilikuwa inajengwa inatumia mawe, yani kulikuwa na mitambo ya kurusha mawe na kadhalika. Kwa hiyo wakatengeneza maeneo ni kama ngome ya kujilinda. Kwa hiyo no engine no engineer. Lakini cha muhimu ambacho nataka niseme, hatuwezi kwenda kwenye uchumi wa viwanda bila mechanical engineer kusimama katika nafasi yake. Tunasema kwamba Tanzania inaenda kwenye uchumi wa viwanda, lakini sasa hivi ukiangalia mtu ambaye ana nafasi kubwa hapa ni mhandisi ujenzi, civil engineer. Sasa unawezaje ukasema niko kwenye uchumi wa viwanda wakati mechanical engineer haonekani vizuri akitenda majukumu yake? Sasa ile engine group inatakiwa iweke mafundi, maengineer, matechnician, wachumi ambao watakuwa wanachanga mawazo, kutafuta mawazo ya kuweza kuhakikisha kwamba tunazo teknolojia. Tukianza teknolojia za zamani zile za zilizogunduliwa miaka 200 iliyopita kama mota, transformer, gear na vitu vingine kama hivyo, watazalisha mashine nyepesi kwanza na watafanya kazi kwa kuchanga mawazo kama vile Thomas Edison alivyozalisha patent kwa kuchanga mawazo, brainstorming. Watu wao wanaweka vichwa pamoja na kuangalia kwamba je, tutaka kutengeneza mtambo au tufanye je, tufanye hivi na hivi, je, hapa tutumie puli au tutumie gear au tutumie nini? Kwa hiyo watakuwa wanachanga mawazo, watazalisha teknolojia tukianzia zile za zamani, kwa sababu tuanzie kwa wenzetu walipoanza. Baadaye wakitoka kwenye robot, kwenye teknolojia zile za zamani kama hizo za motor, transformer na kadhalika, wataenda kwenye teknolojia ya computer aided manufacturing. Unaweza ukatumia kompyuta kuelekeza mitambo kwamba hebu nitengenezee chuma cha size chenye urefu huu na upana huu na unene huu, toboa shimo la milimita kadhaa, fanya hivi na hivi. Kwa hiyo kuna teknolojia siku hizi wanaita computer aided manufacturing. Tutaanza kutengeneza vitu kwa sababu inayofanya Wachina wanauza vitu kwa bei rahisi sana ni kwa sababu wana teknolojia ambazo zinazalisha vitu kwa gharama ndogo sana. Ukianza kuzalisha kwa mikono hutaweza kufanikiwa. Baada ya hapo ndio tutaenda kwenye robotics na nini. Tukifuata taratibu, tukaenda kwa vitendo, baada ya miaka 5 tu Tanzania itakuwa katika nafasi juu katika ushindani wa teknolojia duniani, sio Afrika tu.